Be shemeji.
Vipi?
Niko safi, shikamoo.
Marhaba, kwema?
Kwema.
Naona unafanya fanya mambo yako hapo. Unajua hivi vitu vinapokuwa karibu hivi vinarahisisha. Sasa swala tena la mpaka matembele uende gengeni sijui inakuwa sio vizuri sana.
Kabisa. Ikiwa hivi inapendeza.
Ni bora wewe, maana alivyokuwepo dada yako hapa yalikuwa yanakauka hayo kila siku.
Ndio maana nikaja.
Tutaongeza ongeza hata kule kidogo.
Mpaka kule vile?
Ya, kwa sababu haya mambo haya.
Mume wangu, hujaondoka mpaka saa hizi bado?
Meanza wivu huyo. Holanda mke wangu. Sinamsalimia shemeji kwanza.
Wewe sema una haraka unawahi wewe. Mimi nikajua ushaondoka muda mrefu.
Huyu? Hapana.
Maana ulisema una haraka nikajua utakuwa ushaondoka.
Haya bwana, basi mimi ngoja niende.
Haya.
Haya sawa. Lakini mke wangu, kuna jambo moja muhimu sana nimelifikiria.
Wazo gani tena?
Unajua bibie yupo hapa na naona kazi anazofanya za kawaida, akiamka asubuhi, usafi na vitu vingine, lakini hilo sio lengo kuu kwenye maisha. Kuna kesho. Sasa mimi kuna wazo nimelipata. Kwa nini tusimtafutie chuo huyu akasome? Namaanisha akasomee fani, iwe ufundi, kama unesi, ama kitu chochote kile ambacho kitakuwa na manufaa baadaye kwenye maisha yake.
Mume wangu, sikutegemea kama utafikiria hili swala. Jambo ambalo hata mimi nilikuwa siwazi.
Unajua mke wangu, nikwambie kitu kimoja. We tayari sasa hivi mke wa mtu, lakini vile vile pia unajishughulisha na mambo yako. Kuna raha yake, maana sio kila siku mimi nitapata. Siku nyingine mimi nakosa, wewe unasaidia. Hata naye pia bibie kesho kesho kutwa kwa akipata mumewe, awe na kitu ambacho kinaingiza, iwe source of income, kwa sababu wanakuwa wanasaidiana maisha. Au unasemaje hapo?
Ni kweli mume wangu, mimi kwanza nashukuru sana. Yaani nashukuru kupita maelezo. Sikutegemea kama utaniwazia kiasi hicho. Lakini mume wangu, nakushauri kitu kimoja. Tungemuuliza anataka kusomea kitu gani? Maana tukimchagulia tutupa hela zetu bila sababu za msingi.
Haya, bibie. Tuambie unataka nini?
Kwanza nakushukuru sana shemeji. Alafu mimi ningependa nisomee ushonaji. Kwa sababu nataka niwe designer mkubwa sana hapa Tanzania.
Umesikia? Sasa mimi kwanza kabla sijapitisha cha kwanza, suti ya kwanza kabisa iwe yangu. Nini sasa?
Ya kwangu mimi ndo ya kwanza.
Ah, mumewe kwanza.
Basi nitawashonia nyinyi wote.
Safi sana. Tunaoana upya.
Ndoa gani hiyo?
Sasa niwaachie zoezi moja. Wakati mimi naenda kazini, nyinyi jaribuni kutafuta sehemu ambayo inahusika na hilo swala. Ulizieni taratibu zao, gharama na kila kitu. Tulifanyie kazi hilo kwa mapema bwana.
Haina shida mume wangu, mimi nitafuatilia afu nitakwambia.
Sawa bibi, eh? Napenda uwe na furaha. Okay, acheni mimi niende kazini.
Tuongozane basi, mimi nenda sokoni.
Ah, umeanza hivi. Hapo una hela yako, lakini pia tunavyoenda sokoni hivi utataka hela yangu itumike. Ah.
Alafu migomba ile umwagie, maana tabia kusahau wewe.
Be. Sawa, nitamwagilia leo dada.
Haya, baadaye. Usitoke mpaka nirudi.
Sawa.
Haya mume wangu, ngoja tuishie hapa.
Sawa, maana hata mimi mwenyewe nahitaji kuwahi kikao saa hizi.
Haya, kazi njema.
Haya.
Mume wangu samani.
Kumekucha. Basi hapo utaniambia kama sio ubuyu nilete karanga.
Sio hivyo mume wangu, naomba niongee na dakika mbili tu.
Nani? Sawa, nakusikiliza.
Mume wangu, mimi nashukuru sana. Wewe ni mwanaume wa tofauti sana kwangu yani. Ni mtu ambaye unanipenda, unajali familia yangu, kitu ambacho wanaume wengine hawana. Sikutegemea mimi kama leo tuongea kuhusu mdogo wangu kwenda shule. Kitu ambacho sijawahi kukuomba wala kufikiria, lakini ushamfikiria mdogo wangu. Nashukuru mume wangu.
Ni jukumu langu mke wangu, na yule yupo mikononi mwetu.
Ana haki ya kufanyiwa kila kitu kama ninavyokufanyia wewe.
Sio kila kitu.
Acha wivu.
Sawa mume wangu, kwa sababu unajua kama nilivyokuambia sina baba wala mama. Babangu mdogo ndo amenilea mpaka kufikia hapa. Na umenioa nikiwa mikononi mwake. Na yule ni binti wake, kama tunalipa fadhila vile. Kwa mume wangu mimi nashukuru kwa niaba yangu.
Asante, lakini pia hiyo ndo tofauti ya mtoto wa kiume na mwanaume. Mimi ni mwanaume, natimiza majukumu yangu mke wangu. Wala usijali.
Asante mume wangu, nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu. Bye.
Haya.
Pika vile vile.
Haya, kazi njema.
Jojo, unajua kuna vitu viwili vitatu au vinne ambavyo vinatengeneza mahusiano. Kila siku nazungumza kitu kimoja. Unajua hakuna mahusiano yanayotengenezwa pasipokuwa na akili, kuwa na hisia. Lakini katika hisia vile vile kuna moyo. Kuna kitu cha nne ambacho ni mdomo ambacho kinafikisha taarifa. Jojo, mimi nakupenda. Nakupenda kwa dhati. Moyo wangu ndio unaozungumza hiki kitu. Mdomo unakufikishia taarifa. Hem, nipe nafasi basi. Kwa nini kila siku nazungumza kitu kimoja tu? Nahitaji nikuoe, nahitaji kufunga ndoa na wewe.
Kilangaso, naomba nikuulize. Una uhakika na hayo unayozungumza?
Jojo, mimi nina uhakika. Nahitaji kufunga ndoa na wewe.
Nakuuliza kwa mara ya pili. Una uhakika na hayo yasemayo?
Mimi nina 100%. Japokuwa wanasema mpe mtu 99% kwa sababu moja itabaki kama ni kuchukizana, kukasirishana, hata kuumizana pia. Lakini mimi sifikiri hivyo vitu. Nahitaji uishi katika hali ya furaha. Nahitaji tufunge ndoa, tuzae watoto. Maisha yetu na nyumba yetu yenye furaha. Hem, nipe nafasi basi. Tuishi pamoja mama yangu.
Unajua, unaweza kuona kama naongea sana au nakuuliza sana au sikuamini. Lakini nina maana kubwa sana.
Jojo, mimi maana yako naijua. Sina muda wa kukuchezea. Nahitaji kuishi na wewe kama mume na mke. Tutengeze familia iliyokuwa bora. Tuzae watoto. Hem, nipe nafasi. Nahitaji kuishi na wewe. Nikubalie, kila siku nazungumza kitu kimoja.
Na mimi naomba nafasi ya kuongea na ya kusikilizwa. Kilangaso, mimi ni msichana ambaye najiheshimu na naheshimu mwili wangu. Namaanisha kwamba mimi ni bikra. Kwa hiyo naongea haya yote kwa sababu nataka mwanaume ambaye anajiheshimu na mwenye msimamo.
Jojo, kwanza nikupe pongezi na hongera sana. Kwa sababu wewe ni mwanamke mwenye star, ni mwanamke ambaye unajiheshimu, unajielewa mpaka kufikia hatua hii na umri wako uliokuwa nao kutunza usichana wako. Ni wanawake wachache sana. Nipe nafasi basi, niende hata kwa wazazi, nijitambulishe ili uamini kama mimi nina mapenzi na wewe na nahitaji kuishi na wewe. Nahitaji kufunga ndoa kabisa.
Sawa, nimekubalia Kilangaso.
Jojo, serious?
Kweli. Unajua unaonekana ni mwanaume ambaye unamaanisha kile ambacho unaongea. Kwa hiyo mimi nimekukubalia.
Kikweli nafarijika sana kusikia hivyo.
Unajua pale nyumbani naishi na dadangu. Kwa hiyo ningeomba muda ili baadaye niweze kukupa taratibu zote za kuleta posa.
Jojo, mimi nafurahi kusikia hivyo. Naamini ninachokueleza. Nitakuwa nawe katika maisha yangu. Nisiwe na muda wa kukupotezea. Jambo langu lilikuwa ni hilo moja tu. Kwa hiyo mimi nikuombe uende nyumbani, ufikishe taarifa, hata tukikutana kwa wakati mwingine unipe jibu lililokuwa zuri. Nategemea majibu yatakuwa ni mazuri kwa sababu wewe ndio mlengwa. Sitegemei kama itakuwa ni tofauti. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Choka.
Pole mume wangu.
Asante. Nilikuwa na kazi kidogo, nilikuwa nazimalizia malizia huko. Lakini pia naweza nikasema nina habari nzuri.
Habari gani tena hizo?
Unajua kama wiki sasa nilikuwa najaribu kuomba likizo kazini. Hatimaye leo bosi ameniita ofisini na amenikubalia.
Wewe kweli? Yaani mume wangu nimefurahi. Unajua nini mume wangu? Muda mwingi sana nakuwa niko peke yangu. Yaani nakuwa naye masaa machache sana. Lakini kuanzia sasa hivi, tunashinda wote, tunaamka wote. Hamna kwenda sehemu yoyote.
Ni kweli, hata mimi mwenyewe naona ni jambo zuri kwa sababu ninapokuwa nyumbani pia kunakuwa na vingi ambavyo nitavifanya. Kwa mfano, nilimwahidi bibie pale nje pale nitamsaidia swala la ujenzi. Niongezee ongezee bustani isogee mpaka huku. Tujaze jaze, soma tembele sasa tena huku tena tutaongeza mpaka vitu vingine. Na pia masuala ya ujenzi, unajua kuna ujenzi inabidi niufanye huko. Na nikisema nikuachie wewe, maana wewe mdomo wako ni kwangu mimi tu.
Sio hivyo mume wangu, unajua nini? Mafundi kwa sababu mwanamume mwenzao anakuogopa. Mimi wananisumbua kama nini? Bora hata mwenyewe uwepo.
Ni kweli. Basi sawa, lakini pia kuna jambo moja nimelifikiria. Unajua mwaka jana nilivyopata likizo tulimwita mjomba na mkewe, na vile vile hata tulivyokuwa tukipata nafasi za kutembea siku mbili tatu tulikuwa tunaenda kutembea kwake. Sasa nikakaa nikafikiria, nikaona likizo ya mwaka huu ni heri tumuite baba mdogo
Yaani mume wangu umeongea jambo zuri sana. Yaani namshukuru Mungu kupata mume wa design yako, mwanaume mwenye upendo, mwenye kujali ndugu. Namshukuru sana Mungu kiukweli. Ni bahati sana kupata mwanaume wa aina yako, ila mimi nimebahatika. Na unajua kwamba wageni ni baraka eh? Na ndio maana tunafanikiwa mume wangu.
kabisa. Na hata hayo mafanikio yanakuja pia hata mimi juhudi za kazi na kuwa karibu na bosi, kusikiliza maombi yangu ni kwa sababu wewe upo. Unajua mwanaume mwenye mafanikio huwa anaonekana kwa sababu kuna mwanamke mwenye akili yupo nyuma yake amejificha.
Kweli mimi nina akili. Nashukuru kama unalijua hilo kwamba mke wako nina akili.
Na vile vile hapo cha kufanya sasa, nafikiri wewe ufanye taratibu za kuwasiliana na baba mdogo.
Mimi tena mume wangu, bora wapigie simu wewe. Nikiwapigia simu mimi watahisi mimi ndo nimetoa hilo wazo, lakini ukiwapigia simu wewe watahisi mke wao unawajali. Kwa hiyo wapigie ndio itakuwa furaha zaidi.
Basi sawa, nitawapigia mimi.
Hapo sawa. Ila leo hamna kutoka.
Sina dalili hizo.
Yaani hapo ndo umefika, maana ushaanza nishakuona.
Hamna. Mjo.
Nakupenda mume wangu.
Nakupenda pia mke wangu.
Kilangaso Munyama.
Niambie ndugu yangu.
Vipi bwana?
Safi.
Swadama.
Heri kabisa.
Unajua kidogo ulivyonipigia simu yako ilinishtua kidogo, nikajua ndugu yangu kakumba na tatizo gani tena.
Hakuna tatizo bwana. Jambo ambalo nimekuitia hapa ni jema kabisa. Unajua mimi na wewe ni kama ndugu, alafu tumeishi kwa mapenzi makubwa sana. Kwa nini nasema hivyo? Urafiki wangu mimi na wewe tangu tupo watoto mpaka tunakuwa watu wazima sasa hivi. Ni mengi ambayo tumekaa tumejadiliana, tumeshauriana, tumeishi kwa furaha na kwa amani kabisa. Ndio maana nimekuita hapa, kuna jambo ambalo nahitaji kuzungumza na wewe.
Ujue Kilangaso, labda nikutoe wasiwasi juu ya hilo kwa sababu we ni ndugu yangu. Na sikuona kama kuna maana kubwa ya kurudia yale ya nyuma yote ambayo tumeyapitia. Niambie umekumbwa na nini labda?
Jambo lenyewe ni kuhusiana na yule binti ambaye nilikuwa namfuatilia na hususan ni katika swala la kumuoa.
Na unataka kuniambia Jojo?
Swadakta kabisa. Huyo huyo Jojo.
Imekuwaje?
Unajua nimetumia muda mrefu sana kuzungumza na Jojo, hususan jambo tu la kutaka kuishi naye. Kikweli ameridhia na amekubali.
Mr. Kilangaso Munyama. Ikaweje?
Yaani kikweli nimefurahi na ndio maana nikakuita hapa, na wito wenyewe ni mzuri na naamini kwamba utanisaidia.
Aha, sawa. Kilangaso, labda nikwambie kitu kimoja. Ujue Waswahili wanasema mwanamke akikuangalia sio kwamba amekupenda, Ila mwingine anakuwa anakuonea huruma. Sasa sijui kama kweli kakubali ninavyomjua Jojo.
Jojo amekubali na hawezi kuniongopea kwa sababu nimetumia muda mrefu sana kuongea naye. Nimeongea mengi na mengi mpaka kufikia hatua ya leo na kunipa jibu zuri kama lile. Na ndio maana siku zote nilikuwa sikwambii chochote ambacho kinaendelea, lakini nilikuwa nakwambia bwana Jojo ananisumbua sana ndugu yangu, nahangaika kuhusiana na Jojo. Lakini leo jibu lilotoka ndio hilo ambalo nakueleza.
Jambo zuri sana hilo. Kwa hiyo ndugu yangu, labda ulitaka nifanye nini?
Nihitaji uwe mshenga.
Hivi kuwa mshenga ndo vile kuwa MC, labda unaongea nini ile au kingine?
Unajua nisamee tu bure. Unajua nacheka sio kwa sababu nakudharau au nikakuona kwamba ni mshamba. Hapana. Mimi na yeye hatujawahi kugombana hata siku moja. Nacheka nafurahi maneno yako ambayo unayazungumza. Unajua ushenga ni kitu kidogo sana kwa sababu kuna wazee ambao wana busara. Tunaweza tukawafuata na akatupa muongozo kufuatia taratibu za kwenda kumuoa mtu. Kwa hiyo kuna barua ambayo huwa inatolewa, nadhani yenyewe huwa inajitosheleza na ina maelezo yote ambayo yamekamilika. Wewe ni mtu ambaye una busara. Wewe utaongeza tu maneno kidogo kama udambudambu. Maneno ya busara yenye hekima ndani yake, najua hiki kitu wewe ushindi bwana.
Sawa ndugu yangu Kilangaso, mimi ni ndugu yako kama ulivyosema, na niseme tu niko tayari kwa hilo. Nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kwa sababu unajua ninavyokukubali ndugu Kilangaso.
Mimi kwanza nakuamini. Najua hili jambo utafanya kwa uhakika kabisa.
Yaani kama naona, yaani kama nakuona umekaa kwenye suti hivi Kilangaso, ana harusi harusi. Bado umepiga mkoti, ne.
Sasa
Mambo yako tena.
wewe nakwambia sikio nitavunja. Nitavunja sikio kwa sababu
Lakini swala la kumwaga miuno maana nakujua wewe.
hamna. Alafu sasa kuna jambo la muhimu ambalo yule binti kanieleza anaenda kuongea na wazazi wake. Kwa hiyo ameniambia hilo halina shida kabisa, kwa atakaponipa taarifa kuhusiana na wazazi wake nitakupa taratibu jinsi gani ya kufanya na siku lini ya kwenda.
Yeah. Basi sawa, ujue binti akisharidhia kila kitu kiko wazi.
Mume wangu, kuna wageni.
Wow.
Mama, baba.
Mwanangu huyo. Jamani.
Bamkwe.
Mamko mimi bwana, unaniona?
Shikamoo.
Safi safi. Ndio ndio ndio.
Kwema kabisa.
Kwema kwema kabisa bwana.
Bwana.
Jamani haya na mizigo hiyo.
Jamani baba, nimekumisi.
Mwanangu. Umekuwa mzito.
Yuko vipi?
Unakula vitu vya nani huko eh? Safi sana, safi sana. Jamani, weka mizigo, weka mizigo, weka mizigo.
Karibu ndani kwanza.
Weka mizigo.
Mama. Shikamoo.
Sasa baba, bwana wakati tunakuja bwana tumejisahau. Pale tunapotakiwa kushuka kila siku tumesahau, tunajikuta tuko mwisho wa gari kabisa. Kwa hiyo tumechukua pikipiki kutoka kule tukasema baba upo utalipa.
Poleni.
Umejenga nyumba. Kwa hiyo hii ni shilingi 5,000 ametuambia na shilingi 5,000 ametulalia hao unajua.
Hamna shida. Eh?
Kwa hiyo shilingi 10,000. Haya. Baba master, kiduku. Bora bora huko hata viduku. Vishandu hao. Haya, asante asante.
Karibu karibu.
Kabisa. Asante sana. Pale mamako alikuwa ananong'oneza anasema umenenepa.
Unajua baba, mume wangu ana upendo sana. Yaani ananipenda na anijali mpaka sielewi yani.
Ndoa yako bwana imekupenda sana. Na kweli bwana jamaa anaonekana kabisa yani ni mtu fulani gentleman anajali. Hata sisi ulivyotupigia simu kwa sababu yeye anavyojali na kwa sisi tujali tumekuja. Ndoa nzuri bwana. Hata mimi kipindi hiyo namuoa mamako alinona. Sasa hivi tu mambo ya shamba lakini kipindi hiyo alinona.
Ila baba, tuyaache hayo. Sisi tumekuambia uje kupumzika siku mbili tatu. Naona umekuja na mizigo mingi hata sielewi.
Sisi tumepigiwa simu likizo na unajua maana ya likizo? Likizo ni siku 30. Kwa sababu mpiga simu kasema mume wangu yuko likizo. Likizo ni siku 30. Kwa hiyo na sisi tukasemaje? Ngoja twende tukakae siku hizo zote 30 pamoja na baba mkwe. Kwa hiyo wala usijali, ile mizigo isikutishi. Mizigo ni kwa ajili ya nguo zangu mmoja, sawa, mingine ipo kwa ajili ya boxers. Boxers za mwezi mzima. Alafu mama yako pale kuna begi moja la kanga, begi moja la madera yake. Ile viroba, kiroba kimoja ni kwa ajili ya Mpunga tumewaletea, mkikoboa mnapata kilo 20 mpaka 30. Bajeti kidogo hapo tumejaribu na sisi kujali utu wenu. Alafu kiroba kingine kile kina mbegu za maboga. Kwa pale yakikua mnapata majani ya maboga na maboga yake baadaye. Alafu vile vile kuna mbegu za ufuta, bamia, kuna miti ile ya kisamvu mnapanda miogo na nini. Lazima mpate virutubisho.
Baba wewe hujaelewa. Hizo siku 30 likizo ni za mume wangu, sio za kwenu kukaa hapa. Nyie mje mkae siku mitatu muondoke baba, na sisi tufanye mambo yetu. Sasa mkae mwezi mzima sisi tunaishije? Likizo iko wapi hapo sasa?
We usinichanganye mimi. Likizo kipindi nyinyi mnafunga shule zamani na wachukua na wapeleka kwa shangazi yenu. Mnafunga shule asubuhi, jioni au asubuhi na wapeleka kwa shangazi yenu. Shule inafunguliwa kesho, mnarudi leo. Kuanzia ile mwezi wa 12 tarehe 1 mpaka tarehe 30 tarehe 1 tarehe 2 ndio mnaenda shule. Mnatumia likizo vizuri. Wacha tutumie likizo yetu vizuri bwana. Nataka tuje na kuondoka bwana kama tu wakimbizi. Maana yake nini bwana?
Sasa baba, mashamba umemwachia nani? Na hiki ni kipindi cha kulima.
Mashamba tumewaachia kule watu, na yule bwana mzee Kindungulile pale yupo anatulimia na kutulindia.
Baba, yeye inawezekana kweli?
Kwa nini siwezekana?
Yaani mtu akulimia wewe, akupalilie wewe, na kwake alime na apalilie, inawezekana kweli?
Bwana, hebu acha tabia zako. Bwana, hizo tabia zako za kulisi za marehemu baba yako ndio alikuwa yuko hivyo.
Aha, bamkwe. Mke wangu.
Huyu hapa. Niko naye kutapiga piga story kidogo.
Nilijua tu saizi lazima
Yaani kafurahi ujio wetu.
adeke adeke kwanza. Huyu bwana huyu. Sasa bwana, mimi nafikiri tupige picha bwana.
Kashakuja kudeka deka. Tupige picha.
Za kumbukumbu.
Sawa.
Huko kazini anajua saizi mimi nipo likizo. Sasa wanataka kujua likizo naitumiaje. Nikituma ile nipo na mkwe wangu na kwenye mtandao.
Lazima ujue kama mkwe amekuja. Sasa mke wangu kuna gauni lake moja. Wewe mke wangu njoo njoo njoo.
Nani mshtue na shemeji.
Mke wangu njoo, ile gauni lako vaa sasa lile.
Wapi tena mke wangu?
Mimi mume wangu nilikopo naenda hapo kumwangalia rafiki yangu anaumwa.
Ah, wewe unaelewa mambo ya mtandao eh?
Eh.
Kuna sehemu yule bwana aloniazima simu kasema kuna sehemu kumeandikwa FB. Bonyeza hapo kwenye FB. Huyo nani huyo?
Huyu si Abdul?
Huyo Abduli. Huyo ni Abduli.
Eh, umempata wapi?
Nimeonyeshwa na vijana wenzia bwana Abduli yuko likizo. Pameandikwa likizo hapo, kakaa na familia ya ukweni huko, wanakula maraha tu. Sisi huko hata hatuelewi maisha yakoje. Baada tupige simu tuende tukapumzike naye pale nyumbani, tupige story, tupange maisha. Anaita familia yake ya upande wa mwanamke, yanajazana pale, lile jamaa nene jeusi linaonekana linakula, wanakula mavyakula mazuri. Si tunateseka huko, akikutumia shilingi 10,000 anakaa wiki. Sasa 10,000 mtu unaweza kutumia wiki kwa shilingi 10,000, alafu anakupigia kelele ankali na kuhudumia 10,000 wiki na kula bukubuku kana anacheza kikoba.
Mimi nachoka. Abduli naye. Kwani sasa tufanya hivyo mume wangu? Yaani kumlea kote humu ndani na mimi kumlea kote kule, mara hii amekuwa hayo. Yaani anaenda kuchukua familia nyingine anailea, sisi anatuacha humu ndani.
Wewe bwana, sikia nikwambie bwana, tusiandikie mate wakati wino upo. Cha kukifanya ni kwamba panga nguo zako, chukua mabegi, fungasha misuli yangu yote, nguo zangu za ndani usisahau, mapensi nyanya yale usisahau, kwa sababu pale kwa Abduli pana upepo mzuri, na tia pensi nyanya langu na angalia video. Tia makufuri, osha kila kitu nini, funga vizuri. Kama sio leo jioni, ni kesho asubuhi tunakwenda kwa Abduli. Asituletee habari zake za ujinga ujinga, sisi tunateseka. Yeye anakutumia 10,000 anakaa wiki nzima anasema mjomba nakuhudumia. 10,000 nini? Nakula visheti au yule mtoto mpumbavu nini? Oya, tunaondoka leo. Ngoja nirudishe simu ya watu, kashanitibua huyu.
Haya mume wangu, maana mimi mwenyewe nimeshachoka la maharage na matembele. Mwenyewe napenda nyama kama anavyokula yeye.
Vipi tena mkwe? Mkwe, mandhari mlochagua ni safi kabisa. Yaani mmekuja kuchagua sehemu pembeni pembeni ya mji kama mpo kijijini na nyinyi. Lakini hivi ndivyo inavyotakiwa. Binadamu unajua unatakiwa ukae sehemu ambayo kidogo kuna hali ya hewa safi. Na nyumba mliojenga hii inaendana. Unajua hii miti pamoja na binadamu wote ni mamalia, wanaendana. Kwa wale wanabadilishana hewa. Tukirudi katika lugha ya kitabibu kabisa, inakuwa wanasema kwamba kuna oxygen na chavusha. Yaani mnabadilishana. Kwa hiyo wewe unategemea miti na miti inakutegemea wewe.
Ukifanya ile inaenda kwenye miti, ile miti ikifanya inakuja kwako wewe.
Ni kweli.
Na hii nyumba jinsi tulivyojenga nimependa sana, na hii rangi hasa inaendana na timu. Da, hongera sana bwana kwa nyumba nzuri.
Asante sana baba.
Ndio.
Sasa mimi nimekuita bwana nikuulize tu chumba nilichokupa kile. Utakacholala siku mbili tatu, vipi umekipenda baba?
Chumba baba, chumba nimekipenda kiukweli kabisa. Msema kweli mpenzi wa Mungu. Kwanza lile kitanda mdinya mdinya ule mdinya mdinya nimeupenda. Alafu uzuri zaidi ni ile 5 kwa 6. Yaani pale unagarauka tu, unadevera devera vyo vyote vile utakavyofanya. Ukiwa unanielewa. Na jinsi ilivyo mandhari ndani, yani hakuna joto, hali ya hewa safi inaingia na ile GSM ile mloiweka ile. Maana sisi kule inakuwa ni singboard. Sasa nimeweka hiyo GSM.
Gypsum.
Hiyo hiyo. Timu inalevya babangu. Yaani safi kabisa.
Naam.
Na hata nikilala baba yangu mkwe, naomba usije ukaniamsha mapema. Niache mimi nilale mpaka saa 5 saa 6 kwa muda wangu mwenyewe ambao nataka nikiamka naamka. Sawa eh?
Hamna shida basi. Mimi nitaka nifahamu hilo tu. Na saizi hapa naelekea sokoni nikachukue mahitaji ambayo yatatutosha kwa siku mbili tatu hizi ambazo mtakuwepo hapa.
Sio siku mbili tatu. Sasa siku mbili tatu unakuwa unakosea tena, eh? Sisi hapa tuko mwezi mzima. Hii ni likizo. Likizo ni siku 30. Tunavyojua sisi. Na hata nilivyouliza kwamba likizo yako ni siku 30. Sasa kwa nini nika siku mbili tatu afu niondoke nyumbani kule? Sasa tunaona mimi nina roho mbaya. Sasa kwa nini nionekane na roho mbaya? Lazima nikae na mkwe wangu tubadilishane mawazo na wanangu uzuri wote wako hapa. Kidogo tunajaribu kubadilishana intelligence za mawazo. Au sio mwanangu? Kwa hiyo hata chakula unachokwenda kuchukua angalia. Mimi katika upande wa mboga hizi aina za mboga mboga nini mboga za majani, mimi nina miiko wasitumii. Mara nyingi sana napenda vitu vya chukuchuku. Na chukuchuku nikisema chukuchuku ipo kwenye nyama. Nyama hizi ambazo mimi napenda. Kwa hiyo leo kwa sababu ni siku ya kwanza mkwe wangu, nisikuchoshe sana. Mgeni anapokuja lazima akarimiwe, akaribishwe. Kwa hiyo utanikaribisha na jogoo mmoja mkubwa sana. Sawa eh? Na huyo jogoo ni hivyo hivyo mtampika chukuchuku, alafu mtamkatia kidogo na vitunguu tunguu, karoti, hoho, alafu na vindimu, pilipili vinakorea kwa shingo. Lakini pia utanichukulia na mikate hii miwili. Sio ile asilesi, ile yenyewe kabisa iliyoungana, ile tandamu ile miwili. Hiyo itakuwa safi kabisa kwa leo.
Sawa, hamna shida. Hapo kwenye kuku baba unamaanisha nichukue vipande viwili vya nyama ya kuku eh?
Sio vipande viwili vya nyama ya kuku. Wewe chukua jogoo mzima, mimi mwenyewe ni mchinjaji. Uanze kuchukua vipande tena kwa kuna wengine sio wachinjaji. Tutakuja kula kibudu hapo. Lazima nije nimchinje mimi mwenyewe kabisa. Sawa mkwe wangu?
Sawa, hamna shida.
Na nitakuonyesha design ya uchinjaji.
Haya baba.
Haina shida.
Na yani unamaanisha jogoo yule, jogoo mmoja peke yako yani unakula.
Sasa jogoo, mimi wakati mwingine mimi namaliza jogoo na tetea wake. Tena nikiwa fiti kabisa ile kalikiti, napigaga kilo 1 mpaka kilo 1.5 na ile kabisa sina tatizo mpaka kilo 2 naondoka. Mimi hapa. Nimekuja kwenye nyumba nzuri bwana, lazima tule vizuri bwana mkwe. Vipi nikusindikize hapa?
Hamna shida, nitaenda tu, wewe pumzika tu.
Sawa, wewe endelea basi. Mimi nipo, ngoja nimwambie na mama yako huku vyakula unakwenda kutuchukulia eh.
Haya, sawa.
Nataka ni sawa. Baba! Kumbe uko hapa. Sasa baba, usisahau na kopo la maziwa. Kwa sababu jioni napenda kabla sijalala na kunywa kidogo kikombe cha maziwa. Maziwa ya unga linakorogea kolokoto. Sawa eh?
Sawa.
Haya haya haya. Yana kilo yale?
Wanapima.
Aya, tafuta la kilo 1. Unajua bwana baba, wakati tunapanga kuja huku tushajiandaa na kila kitu. Nakumbuka kwamba tulitakiwa tukuletee bata. Sasa yule bata yuko wapi? Naenda bandani, bata hayupo. Kumbe huyu asubuhi kashawafungulia tayari, bata wako nje wanagarauka. Nikasema siwezi kuondoka mpaka bata nimpate. Basi bana, nikaanza kuhangaishana na yule bata. Kumbe Nimekuja kugundua hapa duniani hakuna kiumbe chenye chenga kama bata. Hakuna cha Ronaldo, Messi wala huo mchele wenyewe. Bata anachenga. Maana nikisema nimfuate mara kanipiga tobo, bata katokea huku, bata katokea. Yaani kuna moja nikapiga na mweleka kabisa imedondokea bungu bungu. Tena yule bata mkubwa kabisa, bata mzinga anaitwa John, nimempa jina la John kwa sababu ni mkubwa. Bata John.
Mdogo jasha mambo yako tu.
Lakini nikwambie mume wangu atakuja kuvunja kiuno.
Ah, we acha tu. Ila sasa sikumkamata yule bata. Samahani, ndio maana unaona sijaja naye. Nimemwachia maagizo bwana Ndungulile, yule ambaye nilikwambia analinda shamba kule. Ameniambia atamkamata na atamtuma kwa WhatsApp.
Mama mdogo nao unafiki hilo swala. Atawatumia ni kweli? Haongopei.
Lazima aje na akija tuna share.
Mjomba. Mke wangu.
Abe.
Chukua hilo begi. Peleka chumbani pale tulipokuja kipindi kile tukaambiwa ndio chumba chenu.
Sawa mume wangu.
Baba, humu ndani kuna vyumba viwili. Iko chumba anachopeleka begi ni chumba gani?
Oya, siongei na wewe mzee, naongea na mwanangu mambo ya kifamilia, siongei na wewe.
Mimi nimeongea na wewe?
Wewe nimeongea na wewe.
Wewe umekuja hapo usalimie.
Wewe, salamu yangu nakusaidia nini?
Nakwambia. Wewe mimi unanisaidia nini kuongea na mimi?
Wewe unajua mimi, unajua mimi, hata mimi pia bwana.
Achana na mimi bwana. Kuna vyumba viwili. Kule kuna mabegi ya mimi na mke wangu.
Oya.
Kule napeleka wewe bwana toa begi.
Oya, oya tulia, oya wewe, hebu njoo kwanza, hebu njoo kunje. Oya wewe kaa chini hapo. Wewe siongei na wewe bwana. Wewe nakukaa chini.
Unaniamrisha mimi wewe? Wewe unanijua mimi?
Wewe kaa chini. Oya, twende nje kwanza.
Bwana acha, mbona
Oya, oya, narudi.
Huyu nitamstopisha. Nitamstopisha huyu.
Bwana narudi utasubiri.
Nakusubiri mbwa wewe. Njoo.
Wewe nakurudia mama yangu, wewe twende njoo.
Huyu nani bwana? Mjinga mkubwa sana. Huyu jamaa huyu bwana mimi simpendi kabisa. Huyu mkorofi sana. Toka kipindi cha harusi nakwambia mke wangu. Huyu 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 huyu. Anajifanya ndo mwenye kamati sio upande wa vinywaji. Vinywaji vipo hataki kutoa. Kafakamia mapombe ya kizungu, mwisho wa siku watu usiku wanamtafuta haonekani, kaja kukutwa asubuhi kalala kwenye lami, tena kalala vibaya. Hichi kifua ndo kaeka hivi chini.
Hivi una akili gani wewe? Sina kuuliza, wewe una akili wewe? Sasa kwa taarifa yako, hayo masifa sifa yako ndo yamekuponza. Usichokijua kule kijijini kwetu mambo sasa hivi haya mitandao anayajua bwana. Nimekaa zangu sina hili wala lile, anakuja kijana anakuja kunionyesha, oh bwana mkubwa, mwangalie mwanao yuko na mambo yake huko kwenye jumba lake la kitajiri, ameposti picha imeandikwa likizo time. Naangalia ni wewe. Alafu ulivyokuwa huna akili, umechukua ndugu wa mke wako mmejiachia, mnapiga picha likizo time. Wewe una akili wewe mtoto wewe?
Sasa mjomba, swala hilo ndio likusababisha unajivunjia heshima. Unakuja kunitoa pale hata salamu hakuna. Kweli?
Hey, kwa sababu huna adabu unanikosea. Wewe unapotakiwa kupata likizo, hatuna muda mimi na wewe kukaa. Si ndio kipindi cha kuniita hapa nyumbani? Ankali, hey, nimepumzika. Sasa hivi siendi kazini, njoo tukae hapa tu babu babu kidogo tupige story tupange maisha. Kuna vitu kibao natakiwa nikushauri. Unaenda kuchukua ndugu wa mke wako, watakusaidia nini hao? Zaidi zaidi ya kutaka kujinufaisha wao tu. Wewe unafikiri yule atakupa mawazo ya kufanikiwa katika familia yetu? Zaidi zaidi atakwambia ukamjengee mke wake kwao huko. Ina maana gani ukiachana naye atakutana na bwana mwingine?
Sawa mjomba, tufanye sijakuita, lakini pesa si huwa nakutumia wewe.
Pesa haitoshi bwana, pesa haitoshi. Wewe usichokijua ni kwamba mimi nimepata tabu sana wewe kukusomesha wewe. Nimekusomesha kwa shida. Ilifikia kipindi mimi mpaka shamba langu nikaliweka rehani ili mradi mwanangu uweze kwenda chuo, ujifundishe mambo uliyokuwa unayataka ya ualimu. Usio bwana, lakini leo umekuja kupata hiyo kazi unaniambia kama sina akili. Alafu kama utakuwa na kumbukumbu, miwani ya kwanza nilikununulia mie, ulikuwa unaniambia ankali nasoma sana mpaka makaratasi yale yananiumiza macho. Leo umekuja kupata kazi unakuwa kiburi.
Mimi sijakukatalia mjomba. Sijakataa vyote ulivyonifanyia, misaada yako, sijikujali kwako, vyote mimi nathamini nakumbuka. Na ndio maana hata wewe, kwani mjomba sikutumia hela?
Wewe unatakaje kwani wewe? Maana kama nakubembeleza. Wewe unatakaje? Wewe unatakaje?
Mjomba, mjomba, mjomba.
Wewe unatakaje? Sina muda wa kukubembeleza, unatakaje? Usifikirie kwamba nitaogopa wakwe zako, unatakaje kwani?
Mjomba, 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 tunazalilishana mjomba.
Oya wewe unataka oya wewe unatakaje?
Wakwe zangu wapo hapa mjomba, mambo gani hayo?
Unatakaje? Yaani mimi ninachokisema nasema wewe unatakaje mzee? Eh bwana, oya. Wewe unatakaje? Wewe unatakaje? Kupiga na mawe. Usinijibu pumbavu. Sasa nakwambia hivi, shughuli ndo imeanza. Siondoki. Tuna banana hapa hapa.
Waambie kabisa wapumbavu wenzio. Habari zako za ujinga ujinga.
Nataka mniambie ukweli. Hivi ndivyo mnavyoishi katika hii nyumba? Mtu amekuja hana salamu, hawezi kuongea na sisi, moja kwa moja anamchukua mtu wake. Tena hii ni dharau kubwa sana. Ndio kwanza siku ya pili mapema hivi. Ina maana unataka kuniambia huyu mwanangu anateseka katika hii nyumba hapa? Nazungumza na mwanangu. Mwanangu, niambie ukweli. Katika hii nyumba unateseka, si ndio?
Baba, nakwambia ukweli. Dada hajawahi kunitesa wala shemeji.
Una uhakika?
Na uhakika babangu.
Aha. Kwa nini tunaonyeshwa picha mbaya bado mapema namna hii? Sisi tumekaa pale yani kama madumu anasubiri foleni ya maji, dharau typically.
Baba, hapana, naomba unisamee kwa niaba ya mume wangu na niaba yangu mimi. Mimi nilikuwa sijui kama wanakuja, ila mume wangu atalimaliza hilo.
Sasa anasema hivi, wewe nenda kaongee na huyo mshenzi mwenzio. Yule si babako mkwe yule. Mwambie hivi, mimi waga sichokozwi. Unanielewa? Pale nimeheshimu kwa sababu ugeni, bila hivyo ningemramba makofi. Mwambie hivi, kama hatojirekebisha na mimi nipo hapa hapa, patachimbika hapa. Mnanijua vizuri.
Mambo gani haya jamani? Nenda kapike basi.
Sawa. Hivi wewe unioni?
Nakuona. Ulitakaje?
Kwa hiyo ukinisalimia mimi unamegeka au unanovoka?
Kwa sheria Mtanzania anayekuja ndo anatakiwa kusalimia aliyemkuta.
La, ama kweli mwanangu anazidi kuwatia jeuli na kiburi. Yaani mwenyewe umejiachia, umerelax. Yaani hauna shida hata kidogo. Mna kazi ya kujazana. Mama mtu, baba mtu, mtoto, mtoto, gada. Mie tena na mjomba wake tunapata shida kijijini. Nyinyi huku mnajiachia, mna kazi na kukaa na kupiga picha na kujifotoa. We mama, hauna ndugu? Hamna ndugu nyie kwenu? Hivyo kwa nini likizo msiende kwa ndugu zenu wengine huko?
Unajua mimi najua una akili timamu. Yaani umekuja huko unaanza sijui maneno kibao. Hivi huyo mwanao alijioa au kaoa? Yaani unavyoona wewe umetoka huko ulikotoka, umekuja hapa kwa mwanao, si ndio? Na mimi nimetoka huko nilikotoka, nimekuja hapa kwa mwanangu, kwa ngoma draw. Halafu uniambie mimi sina ndugu, sijui sina nini. Wewe na kusuni? Hapa ni kwangu kwa sababu kwa mwanangu. Nimepita nyumba ngapi huko nilikotoka mpaka nimekuja hapa. Kwa hiyo dada, naomba jiheshimu, sawa eh? Ukijiheshimu nitakuheshimu.
Lazima uongee. Kula ndo kinachowaponza. Kishachoka kula mahindi kule ya kuchemsha.
Unajua mimi nijua una akili timamu. Kumbe ni punguani.
Unaanza tena kunitukana.
Wewe ni punguani.
Unanitukana tena.
Mimi ukitaka niache kukutukana wewe, naomba simama kama mwanamke ambaye mwenye akili timamu. La sivyo nitakutukana kila siku kwa sababu hujielewi. Nipo kwa mwanangu, acha nitambe. Upo mama? Pole.
Nimekuambia hivi, tutaona.
Njoo bwana. Wewe njoo bwana. Wewe. Bwana, oya, sikia nikwambie bwana. Unajua kuna vitu vingine lazima mimi niwe na amri zangu. Sitaki kuja kugombana na mtu. Katika masuala ya chakula nisikilize vizuri bwana. Sitaki kula nao. Hawa wakwe zako sitaki kula nao. Sijui umenielewa? Mimi ninachokitaka. Tunaelewana vizuri eh? Kwa mfano, tunazungumza sasa, uelewe hizo sheria zangu ninazozitaka. Wale wakitaka kuku mimi nataka bata. Wakitaka pilau mimi nataka biriani. Wakitaka dagaa mimi hapa nataka papa, lile papa kubwa ndo ninalolitaka mie. So mimi nile papa na wao wale papa. Mtu anakuja anashindwa kuelewa mkwe wa kiume ni nani.
Yaani nataka vitu tofauti tofauti na wao. Wakitaka visheti mimi nataka sambusa. Sijui wametaka tembele, mimi nataka spinachi. Siwezi kula nao chakula kimoja ambacho wamekichagua wao na mimi nilicho hicho. Bwana usijue kama mambo sawa yani. Tukafika hapo yani akashindwa kueleweka. Mkwe mwenyewe ni nani yani, mkwe wa kiume ambaye ana mamlaka katika nyumba, kwa sababu ukifa kila kitu ni changu hapo.
Sasa mjomba, mbona kama unanikomoa yani?
Ha, hata hilo pia wakati uwezo wako unaujua, unapokea mshahara zaidi ya 500,000. Bado marupurupu. Siku hizi mnakopeshwa hadi vyakula huko kwenye mashule. Ingekuwa hujajenga kweli, ushajenga. Hizo hela unataka upeleke wapi? Ukajenge ukweni? Wewe usilete ujinga ujue wewe. Usilete upumbavu. Mimi nimeteseka kukulea, nimekulea kwa shida. Nimegombana hadi na watu.
Hivi kuna siku ambayo ulikuja hapo ukalala njaa au kuna siku ambayo ulikuja hapo ukakosa chakula? Mimi nafikiri kila kitu kinapatikana. Kama sijui nyama ya ng'ombe inapikwa, sijui bata anapikwa, na hata kama kuku, si mnakula wote kuku nyinyi?
Sasa hilo ndo silitaki, hapana. Hilo ndo sitaki bwana. Mimi ninachokitaka ni utofauti. Yaani lazima mtu ajue kwamba huyu ndo kila kitu, ndo everything. Yaani kwamba hata wewe ukifa kama hajazaa ondoka, mikoba inabakia kwangu. Mbona tunabishana mpaka oh, nitakujazia watu sasa, nitakujazia watu bwana. Vitu vya kifamily naongea kifamily. Vitu vidogo sana hivyo katika kipato unachokipata. Oya, mna hasira sana. Tena ujue nimekuja kwako kishari. Utaki tu uwe ndugu, uwe sio mwanangu, tusijuane, usinizike, nisikuzike, nikatafute ndugu wengine wana hela, nitajipendekeza tu. Sishindwi. Eh bwana, sishindwi. Kama nilikulia wewe kwa shida, nitaenda kutafuta hata mtoto yatima huko, nitamlea, nitamsomesha, atakuwa, sishindwi. Wewe bwana umeniuzi. Bwana utake ndio hivyo, usitake ndio hivyo. Sili nao. Ushanielewa. Utake ndio hivyo hivyo, usitake ndio hivyo hivyo. Sawa? Unielewe basi.
Mzuka umepanda majani apige uno, apige uno. Mzuka umepanda majani apige uno. Goma la leo kali, sijui nani kati ya ndimu. Goma la leo kali, nani kati ya ndimu. Masela mepagawa, mepagawa, mepagawa. Magoma ya kisasa hayo. Goma la leo kali, sijui nani kati ya ndimu. Goma la leo kali. Vipi mzee, mbona tunafuatana kama chombo cha pwani unataka kwenda kuvua samaki?
Unaondoka lini?
Kwa mamlaka gani mpaka unaniuliza wewe kwamba mimi naondoka lini?
Wewe usichokielewa ni kwamba mimi ndo mwenye sauti katika hii nyumba. Mimi ni mkwe wa kiume. Yaani mwanangu kuna vitu vingine atakuwa anashindwa kuviongea kwa sababu labda anakuogopa. Ndio maana nakuuliza kitaratibu. Eh bwana, unaondoka lini?
Usiniwekee mikwala. Labda nikwambie kitu kimoja, kwa sababu gani mimi najiamini popote pale ninapoenda. Wakati niko darasa la 6 nilipitia skauti. Kwa hiyo nilipomaliza darasa la 7 nikaenda mgambo. Mgambo moja kwa moja nikaingia katika jeshi. Kule jeshi nikafukuzwa kwa sababu ya ukorofi wangu. Kwa hiyo usiniwekee mikwala. Kitu kingine nakwambia, huyu mwanangu wa kike hapa ameolewa. Na mwanamke akishaolewa tayari ina maana kwamba wako ni mwili huu mmoja, kitu hiki kimoja, kwamba ikitokea kitu chochote hizi mali wanagawana. Alafu wakati wanaanza maisha, mwanao amemkuta mwanangu wakiwa wanaanza mahusiano wakiwa katika chumba hiki kimoja kabla ya ndoa, mpaka wanafunga hiyo ndoa, hii nyumba majengo wako pamoja. Kwa hiyo mwanaume yoyote ambaye ana maendeleo, basi nyuma kuna mwanamke. Kwa hiyo mwanangu, kumbuka ameolewa hapa, usiniwekee mikwala mzee.
Sasa wewe unajinadi kabisa mwanao kaolewa, si ndio unatakiwa uondoke sasa. Wewe unatakiwa uondoke ili uache. Afu sikia nikwambie bana, kuna sauti nyingine mwanao anashindwa kuzitoa usiku na mbana bana. Wewe ni mkwe wa kiume, anakuonea aibu babake bana. Wewe unaondoka lini hapa?
Alafu wewe una tamaa jinsi unavyoonyesha. Kama ungekuwa mwanamke na tayari mko katika mahusiano mazuri na mmejenga nyumba hivi, wewe unaua mume wewe. Kweli mimi nakwambia, unachotakiwa kujua kwamba hapa hata wakiachana mali wanagawana pasu kwa pasu. Uzuri nimekwambia wameanza pamoja.
Alafu usichokijua hiyo pasu kwa pasu inakuja wakizaa.
Si wakizaa Kuna cheti cha ndoa pale.
Sasa kazaa mwanao. Cheti cha ndoa kitakusaidia nini babu? Wewe sikia nikwambie bwana, tukitafuta sheria wana sheria tunawajua. Wewe labda unazungumzia wale wana sheria mikono wanaweka hivi juu ya meza. Yaani hapo tukitaka tuleteane huo ugogoroshi, mwanao anaondoka apate kitu chochote. Mwanamke vitu vyake vya ndani, masufuria, sijui masofa, sio nyumba babu. Mwanamke akiachwa anaondoka na vitu vya ndani, makabati manini ndo anaondoka nayo. Kachukueni makabati yenu muondoke bwana.
Wewe una mamlaka gani ya kuja kuniuliza mimi alafu mimi hapa mwenzako nimepigiwa simu nimekuja likizo kwa wanangu. Wewe umejileta leta hapa. Ndio yale yale masuala nasema kwamba kibaya kinajitembeza, kizuri chenyewe kinajiuza.
Sasa hapo hapo pazuri sasa unaona nani mwenye haki? Wewe umeitwa kwa sababu hapa kuhusu, hapa sio kwako. Lakini mimi ambaye ni kwangu siwezi kuitwa bwana. Mtu hawezi kuitwa kwenye mji wake. Ndio maana muda wote ninaojisikia kuja kusalimia, kutembea, kulala na geto langu na kuja muda wowote. Ila wewe kwa sababu hapa ni mgeni mwalikwa, lazima nijue unaondoka lini bwana. Usijitoe akili bwana.
Wewe usinikolomee bwana. Wewe mimi nikuulize wewe unaondoka lini?
Mimi siondoki, mimi nipo hapa.
Alafu wewe mwanangu wewe. Wewe mundani ndio utaondoka.
Wewe.
Nini?
Wewe unaondoka unajua?
Nasema hivi, wewe humu ndani ndio utaondoka. Labda sasa tuleteane tu.
Yaani wewe ukianza kuniambia usijui mimi nimepita jeshi, sijui nilikuwa scout, mascout wenzao wanaanguka uwanja wa Taifa huko, wewe unitishe mambo ya scout.
Nakwambiaje?
Wewe sasa sikia nikwambie.
Mimi nimeondoka kwa ajili ya ukorofi.
Mimi mwenyewe pia katika maboti yale ya wavuvi wanaovua yale masamaki makubwa makubwa, mie ndo nakaa nyuma kule, alafu ndo naingia chini kwenda kuweka dema.
Sawa.
Wewe utanitisha mimi mambo ya wewe unanitisha nini wewe?
Nakwambiaje? Kwa sababu kwanza kinachotokea wewe umenifuata, nilikuwa nimetulia zangu.
Si kwangu wewe si mgeni.
Mgeni?
Wewe mgeni.
Sawa, tulia.
Ah, sawa. Mimi chini sina cha kukunja.
Sawa. Unaweza ukakunja hata box.
Ah. Sikunji chochote. Chochote unachotaka kufanya fanya. Ngoja nikuvulie saa wewe.
Nakwambiaje? Mimi wewe nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni mtu wa design gani kwenye nguo.
Haya.
Tulia. Kwa tatizo lako nini? Unataka tupigane?
Aha.
Unataka tupigane? Tutaona nani hapa anaondoka.
Haya.
Sawa bwana.
Aha.
Ngoja nifunge kifungo cha mwisho.
Huna hicho cha hapa kama changu huna hicho.
Sawa. Kama mwanaume kweli nifuate ndani.
Unakimbilia kwenye marefa kwa sababu unajua mwanao yupo huko atakuonea huruma na kuna mwanangu. Takutafutia engo tu wewe. Tajaa kwenye timing zangu. Sasa wewe tunakunjana nini bwana? Wewe tunakunjana nini rafiki? Wewe niachie basi kwanza.
Tulia hata.
Wewe unatakaje kwanza?
Nyamaza nimekwambia. Nyamaza. Wewe kwani unajishaua sana unajifanya na mdomo ndani hapa.
Wewe sikiliza nikwambie, mimi nataka amani, tuongee kwa ustaarabu tu.
Amani ya nini? Paningi mtu mbili sasa.
Palingi ntumbilia nini watu wazima tuje kutengua na nyongo? Mimi nataka tuwe washikaji, sitaki vurugu na wewe babu.
Una makelele sana wewe humu ndani unajua yule mwanangu mimi wewe ni mkweo. Kwani unakosa heshima bwana?
Hata wewe pia si mkweo yule.
Ndio mimi na mkwe wangu lakini mimi na heshima mwenzako tofauti na wewe.
Wewe unanibishia bishia sana muda mwingine.
Wewe mwenyewe unanibishia bishia vile vile.
Bwana, mimi sitaki ugomvi na wewe.
Pumbavu nini bwana? Kwani utumie akili mkubwa mzima? Sikiza mwanangu, hizi ndevu zako nitazinyoa na meno sasa hivi.
Wewe unanitusi unajua hiyo. Mimi nakwambia nataka amani, sitaki vurugu vurugu.
Amani hayupo hapa, tuko mimi na wewe. Shut up your mouth.
Au sio? Unaniambia hivyo?
Ndio nakwambia hivyo, unasemaje?
Mimi nataka amani tu.
Jiangalie.
Nataka uwe rafiki yangu.
Unataka kupinga na mimi?
Wazee samani, shikamoni.
Marahaba.
Wewe nani hapa?
Bwana huyu mwingine mmeongeza familia nyingine, mnafanana rangi, mnanichukulia mimi mjinga kwa mwanangu, mnajaza watu, siwezi kukubali. Wewe unachokitaka tukifanye.
Mpaka mimi namuuliza yeye nani huyu? Namjua mimi.
Mageresha mageresha hayo bwana.
Wewe usitake kunizingua wewe kama umeleta mtu wenu mwingine niambie.
Wewe ndio niambie babu. Na kile ulichokuwa unakitaka mwanzo kunikunja, si unataka parengi mtu mbili katika ile utaniwa. Nataka kweli parengi mtu mbili.
Basi baridi pale.
Wazee samani. Kwa majina naitwa Kamugisha Ruisa, mimi ni mwanakijiji wa hapa. Lakini nimekuja hapa kama mshenga.
Ah, umekuja kumtolea posa huyu.
Sina maana hiyo.
Kwa adabu wewe.
Hebu niache bwana, wewe una maana gani kukaa humu ndani bwana?
Sasa unaniambiaje kaja kunitolea posa mimi?
Wewe si ndio tuli humu ndani unajifanya kimdomo mdomo, uondoka.
Wewe takuwekea sumu ufe.
Mwewe kunguru, nitakupiga panga la utosi, ehe.
Kuna binti moja anaitwa Jojo, ni mwanafamilia hapa.
Ah, ni mwanangu.
Hebu njoo tuongee kwa kheri. Njoo kwanza basi.
Niache basi. Niache basi.
Njoo tuongee kwa kheri.
Wewe mbona unapenda shari?
Wewe sema kwamba njoo tuongee mwanangu kwa kheri, tuongee basi kwanza ndugu yangu.
Niache basi. Nini?
Jambo la kheri, njoo babu babu. Njoo babu. Dakika moja ndugu yangu.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Yule mgeni ndo amefika na yule mgeni ni wa kwangu mimi.
Sasa wewe shobo zako zinazokufanya mimi uniite huku ni nini? Au kwa sababu umejua mshenga basi amekuja ameleta posa, unajua kuna hela mle.
Hapana, sitaki tukurupuke katika ili swala la posa.
Nini? Wewe unatamaa na kujua vizuri, ushajua kuna hela basi sasa ndo nataka kuleta nayo uwemo mwanao.
Mimi niko mbali, niko tofauti na huko unakosemea wewe. Yule kijana kila nilivyomwangalia naona kama hayuko sawa kwa jicho langu lile la kati. Nimemwangalia kwa jicho pevu. Mara moja tu nilivyokutana naye katika zile ice contract nikagundua huyu ana madhaifu. Tusikubali kuingia mkinge bwana, swala la ndoa sio swala la kukurupuka. Wewe unamjua yule? Washenga wanatafuta watu wazima wenye uweredi. Hata ikitokea kesi ya mahusiano yule mtu mzima anaenda kusuluhisha, ndio maana ya mshenga unajua. Sasa huyu mtu kachukuliwa yule, inaonekana kabisa muuni, ana kiduku.
Hilo nalo neno unajua umezungumza ukweli. Kwa sababu nikimwangalia yule mshenga mbona kijana kijana blazameni.
Hii.
Amevaa buti lile pale, unaona kabisa ile pale nini inaitwa simple laba ile.
Unaona nywele zake zile kachonga pembeni, kacha bonge la kiduku lile limepitiliza kwenye ukiduku lile, ni kibuna kile.
Kile kijunju.
Kijunju au kishungi mpunga.
Au nani unasema nini kipanki manyoya.
Kipanki manyoya, kipapri papri.
Yani kile kiupanga kama pangani jinsi kilivyo.
Yani kapitiliza sasa ule kaisti costi. Yani wewe sasa usichokijua ni kwamba nilishawahi kuangaliaga mapicha ya kiroboti. Watu wa design ile wenye vipanki vile vikubwa, manywele yamejaa kati mengi.
Ndio.
Akivua hivi
Hapa juu kuna kama kuna mkebe hapa.
Kuna mkebe alafu ule mkebe una vinamba namba. Sasa mkono unakuja unaingia hapa unatoka makucha marefu, akibonyeza bonyeza hivi sauti zinaanza kubadilika, unaanza kusikia blessing converse pressing converse to one y y y.
Baba, hebu rudi kwanza tuongee vitu vya msingi, maana sasa naona tunaenda kuongopeana.
Tulikuwa tunaongelea nini?
Kuna mshenga pale.
Pale pana mshenga. Sasa yule bwana lazima tumweke katika mtego.
Mtego wa panya.
Mtego wa panya.
Panya magawa. Anategua yule.
Tukishamtengenezea kitu tutaweza kujua tabia za bwana harusi, kwa sababu mimi wageni hapa, unamjua bwana harusi, unajua kuwa yake. Tusikurupuke kwa ajili ya tamaa. Barua yenyewe kwa 20,000 30,000, ndugu yangu itakupeleka wapi? Vitu vidogo tu vya kupita. Mimi ninachokitaka tutengeneze mtego wa pombe. Tutafute pombe zile zenye rangi nyeupe, tumpe yule kijana, alafu sisi katika chupa zetu tuweke maji, alafu yeye anakunywa pombe, sisi tunakunywa maji. Yaani baada ya dakika 5 zile zikawii zile unaogeshwa.
Wewe una akili sana, unajua hiyo mbinu mimi niko sijaijua. Kumbe na wanasemaga mtu akishalewa pombe ndo anaanza kuzungumza ukweli.
Zile hazikawii bwana, yani unadevera muda so mfupi tu sauti inaanza kubadilika, unalala, unatoa udenda zile.
Bwana hapo well done. Bwana, unajua tumekupokea kidogo kwa ukarimu na nini kwa sababu umekuja na jambo la heri. Sawa. Kwa hiyo tukaona bora tufurahi, tunywe kidogo alafu sasa ndo tuingie katika swala zima la posa. Unasema unaitwa Kamugisha.
Ruiza.
Huyo huyo. Sasa kabla hujatoa hiyo posa, tulikuwa tunataka tujue kwanza kuhusiana na huyo muoaji mwenyewe ambaye wewe, excuse me, huyo muoaji tunataka tujue kwanza kuhusiana na yeye kiufupi na maisha yake. Sawa? Anaitwa nani na kabila gani?
Yule bwana anaitwa Kirangaso. Kabila lake ni Mkuria.
Ayo. Mwanangu atapigwa sana. Mkuria eh? Sawa. Na tuseme labda ana kazi gani upande wa kazi?
Yule bwana kwanza hata siku moja sijawahi kumuona ameenda kazini.
Ah?
Ni kijana mmoja anayependa sana wanawake.
Ah?
Yaani kitu ambacho nashangaa kwa nini anataka kuoa? Kwa sababu ni mtu wa mademu mademu.
Na Ana nyumba, kiwanja au gari?
Avitolee wapi? Sijui hata kama kitambulisho cha NIDA anacho.
Hata visa kadi ana, kadi ya benki.
Ana. Yule bwana kwa kuwa winga yule. Yaani anaweza akatoka hapa na gazeti analisoma mpaka Kibaha safari yake.
Excuse me. Aha. Sawa. Na wewe ushenga umeuanza lini?
Mara ya kwanza tu nimekuja kuja.
Huyo Jojo unamjua vizuri?
Namjua Jojo. Namjua vizuri tu.
Basi sawa, mimi ngoja nikawaite nije naye hapa. Alafu tuambie Jojo ni yupi, tusije tukakuzia mbuzi kwenye kiroba, au sio bana?
Sawa.
Kwa mwanangu, nenda kumwita Jojo na kuja sawa.
Bwana hii unaharibu. Unaharibu.
Nataka kumwita Jojo hapa kuja. Sawa. Nipe dakika yako moja tu.
Halo Wa. Sasa huyo bwana harusi unamjua vizuri eh?
Ni mfahamu vipi? Simjui.
Wawe.
Masera.
Come, come. Njo, njo. Oya. Balia. Shwari. Ngoma hizo hapo hizo. Nasogea hapo. Tuwe na popo. Au sio? Hapo popo. Oya bara. Hiyo hapo hiyo. Popo mbili za vuka mto.
Popo mbili za vuka mto.
Ama nini? Onyesha hapo Jojo yuko wapi hapo?
Yaani hapo kati ya huyo mweusi na mweupe, Jojo ni yupi?
Jojo si huyu mweusi huyu. Jojo kawa mzuri. Jojo.
Nyie asanteni kwa kuja, nendeni kule.
Baba, kwani kuna nini?
Nendeni ndani kule, haina shida. Nendeni faster basi. Ongea na mtu wako kama sijampiga chupa ya kichwa.
Oya, bwana. Tumechoka bwana. Ondoka bwana. Wewe vipi? Una adabu? Unakuja katika nyumba za watu unakuja kuleta ujinga ujinga wako. Ondoka bwana wewe. Usilete ujinga bwana, ondoka zako bwana. Oya, ukivunja kiti unalipa, akivunja kiti analipa huyu.
Sasa wewe hapo wewe.
Oya, ukivunja kiti chetu unalipa, usilete ujinga wako.
Yaani mbinu ningejua toka mara kwanza ningeifanya nyinyi mvokuja kuleta barua yenu.
Wewe rudi basi kwa kawaida, si tulikuwa tunaigiza kulewa hapa.
Sasa mazoea.
Sasa mbinu ufanye kwetu wakati ile ulikuwa una tamaa ya hela umeletewa hela kwa nini?
Mazoea. Ningejua kabisa kama familia yenu kuna machizi na kuna macraziest na kuna watu wenye akili zao timamu.
Mimi mwenye
Yaani ningejua wala msingemchukua mwanangu.
Mjomba, nimekuita. Lakini cha kwanza ninachokuomba, ile sauti yako ile ya kupanda ile, naomba ishuke, utulie. Kuna jambo nataka kukwambia. Unajua mjomba, yule baba mkwe wangu yule ana tabia ya wizi. Kama ulikuwa hujui hilo. Ndio maana hapa kama utafikiria kuna yale matendo yale, kuna siku nyingine unaweza kukuta tumechinja kuku mzima lakini anabaki nusu, mara vipaja havionekani, mara sijui hivi, mara kifupi ana tabia ya wizi. Huko kijijini alipotoka, hiyo ndo sifa yake kubwa sana. Na hakuna sehemu ambayo amewahi kwenda akaondoka salama. Lazima tu ataharibu. Sasa nakutahadharisha, hiyo saa yako, hiyo kofia yako kutoka Omani hiyo, usipokuwa makini mjomba utalia. Kuwa makini naye, yani bora usilale. Mimi silali, unajua. Kuna wakati mwingine mimi na kwa macho naanza kulinda vitu vyangu, naamka usiku na nyata, nakagua huku, nakagua mpaka remote. Maana achagui kitu kusema kweli. Mwizi ni mwizi, achagui kitu. Nakagua huku, nakagua huku. Sasa nakutahadharisha na wewe. Usipokuwa makini mjomba, utakuja kulia.
Hivi sasa ina maana nina mpango, napanga mpango yule nataka aondoke. Nishamtafutia sababu. Lakini sababu itapatikana. Na ikipatikana sababu ataondoka, lakini hawezi kuondoka hivi hivi, lazima sehemu akiondoka aharibu. Sasa wewe mjomba, kuwa makini.
Wewe sikia nikwambie bwana, mimi nimeanza kuunganisha matukio sasa hapo. Unajua kuna siku moja nilikuwa natafuta chaji yangu. Tafuta chaji, tafuta chaji. Nakuja kumuona nayo yeye, anakuja kuniambia oh, sijui kitako cha chaji kinafanana, tunatumia chaji moja. Sasa kimomoyo nikasema, umeniomba, unachukuaje chaji yangu bila kuniuliza? Lakini nikasema nikikufuata wewe kwa sababu ushashi kwa nyota na mwanamke mambo yatakuwa makubwa. Ila ile unalolisema naliunga mkono kwa sababu kuna siku nyingine nimetoka nje na kutaka vandara yangu moja na ya kwake moja. Nikamwangalia, nikaenda nikamvua vile viatu kinguvu. Yule bwana kweli ana tabia ya udokozi. Kwa sababu hata kwenye vyakula anafichaga nyama yule. Ana tabia ya udokozi kweli, ni mwizi. Ila leo umenifurahisha. Kwa sababu hicho ndio kitu nilichokuwa nakitaka. Uwe hivyo ujielewi. Sio mtoto wa kiume wewe ndio mume katika nyumba, unakuwa zumburugutu, ulimwengu uko huku, babu jinga mali yako inaliwa, babu jinga ina mafikiri, wewe hufikiri kitu chochote, yani wewe upo upo tu, haulai haulai, huku haupo, huku haupo, unazurura zurura tu na miwani yako kama kobe, umeingia huku umetokea kule. Ule ulikuwa ni upuuzi. Yani uelewe kabisa kwamba mjomba ndo kila kitu hapa, kwa sababu mimi ndo mwenzio, wale hawawezi kuwa wenzio bwana. Ndoa ya mke na mume ni urafiki tu wa muda, tena sio urafiki wa kudumu. Leo hii ukimkuta na meseji ya mwanaume mwingine tu unamwacha yule. Ukimwacha yule anaenda kuolewa na mtu mwingine na wewe unaoa mtu mwingine, lakini mie nitakuwepo hapa. Hata umuoe Maria Keri, hata Rakeli kama akikubali kuolewa, ukimleta hapa mie nipo, sihami kwenye hii nyumba. Mimi nitamchunguza na nitakuwa naye makini. Limeisha hilo.
Basi sawa mamangu.
Dharau hizo ndo sizitaki. Kwani ukiniita mjomba sinajijua mwenyewe kwamba mie mama, mpaka uniite mama unanitukana? Sasa subiri nikuonyeshe.
Basi mjomba wangu, kuwa makini mjomba.
Sawa sawa. Aha. Ndio mwanangu.
Baba samahani. Nimekuita kidogo, kuna jambo nahitaji tuzungumze. Unajua kwa mila na tamaduni zetu za Afrika inakuwa sio vizuri kutoa siri za familia.
Kweli. Kweli.
Lakini wewe pia ni familia yangu, kwa kuna kila sababu ya kukwambia hili jambo.
Mimi pia ni mwanafamilia. Sasa kama kuna jambo la kifamilia lazima niambiwe, kwa sababu tayari ushaoa kwangu. Kwa ni part of your family. Sasa kama kuna tatizo labda samahani, lakini mwanangu ana tatizo lolote labda ndio maana umeniita chemba huku.
Hapana baba, sio hilo. Na hata ingekuwa hilo mapema sana tungekaa chini kuzungumza na kulimaliza. Tatizo kubwa nafikiri kama utamchunguza vizuri mjomba wangu, kuna vitu utakuwa unavigundua anavifanya vya tofauti tofauti sana yani. Mara sijui hivi.
Vingi. Yaani yule nimegundua vingi sana. Tena ninavyokuambia yule bwana mimi anijui vizuri. Vitu hebu ongea kwanza.
Sawa. Unajua baba, nikwambie tu ukweli. Yule mjomba wangu alishawahi kuugua uchizi.
Halo, wa. Halo tena. Kweli?
Kabisa.
Yule ni crazy.
Sasa nimeamua kukuelezea hili jambo ili uwe makini naye. Na kibaya zaidi, inapofikia miezi kama hii, ile hali ndo inazidi kuwa mbaya. Na moja kati ya dalili zake ni kwamba utaanza kumuona tu, kwanza anakosa usingizi. Anakuwa halali muda wote, anakutolea macho tu hivi, anakuangalia tu hivi kila unachofanya. Wakati huo pembeni anakuwa anaficha kisu. Kwa sababu ingawa nilikuwa mdogo, lakini nakumbuka kijijini inapofikia miezi kama hii anakuwa anachanganyikiwa zaidi, ilifikia kwamba alishawahi kumchoma mtu kisu. Sasa nimeamua kukuelezea hili jambo ili uwe makini naye. Najua ana uwezo wa kufanya baya kwako, kwa mkeo, hata kwangu pia.
Mpaka unaamua kuja kuniambia kwamba mjomba wako ni chizi craziest. Basi hilo swala limekukaa hapa na ukaona kwamba si busara kwa haya matendo yanayoendelea katika familia, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo mimi ananifanyia. Lakini kumbe Nilitakiwa nijue kwamba huyu bwana ni chizi, ndio maana wewe umechukua hatua kuja kuniambia. Na mimi sasa nikicheki katika mindset yangu, nikirudisha mkanda nyuma, nagundua kweli yule bwana ni chizi, kwa sababu sura ya machizi inajulikana. Chizi ukimwangalia kabisa hivi unaona kabisa huyu ni chizi au huyu ni mzima, lakini yule ana sura ya kichizi. Kwa sababu wakati mwingine unaona akiganda hii unaona kabisa hey, huyu ni craziest. Mimi siku moja tumekaa hapo sebleni hapo, hiyo juzi alivyoingia ile, tumekaa pale sebleni, eti ameinua ule msuli wake hivi, amepumua, amepiga kabisa ile boom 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 boom. Tena anapiga kama gari ya mashindano, boom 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 boom. Naambia baba, vipi vitu gani unavyofanya hivi? Anasema eti mtu ni afya bwana. Kwa nini? Nikamwambia sasa kwa akili yake jinsi nilivyomuona yule kweli ni chizi. Na kingine sijataka kukwambia kwa sababu umeamua kusema. Tumekaa pale tunaangalia TV, kuna nyoka kwenye TV. Yule bwana amechukua lungu anatoka kumpiga yule nyoka, mimi ndo nimemzuia. Unajua hii ni uharibifu wa mali. Ila kwa sababu ushaniambia tayari ndo unajua kama yule ni chizi. Sasa nasemaje? Mimi mwenyewe ni mental. Ushaelewa? Huo uchizi wake mimi namponyesha na bomba hii moja. Yes, ana vyeti yule. Mimi namkanda. Akija na mblock, akija na mblock. Yaani nitahakikisha umu ndani anaondoka. Yule aniwezi kwa kitu chochote, mimi nishaka na machizi zaidi yake yeye. Unamjua nani wewe? Mchizi Mox. Nishaka na mchizi Mox. Atakopo huyu. Huyu mjinga tu huyu mmoja huyu. Mimi hapa namtoa kwenye reli huyu. Nakwambia kabisa. Yaani amekutana na chizi kabisa mimi. Yes chizi. Mimi ni mental, instrumental zile. Da. Da ndo mimi. Twende. Njoo. Si sawa?
Sawa baba.
Sawa.
Mjomba, baba, nimewaita hapa nina mazungumzo na nyinyi. Kuna jambo kidogo nahitaji tulijadili. Najua mnafahamu nyumba yangu hii. Ukiwa nje huko unaweza ukasema bonge la jumba, lakini kwa ndani lina vyumba vitatu tu. Chumba kimoja nalala mimi na mke wangu. Chumba kimoja alikuwa analala Jojo. Na chumba kimoja ndo hicho ambacho kinatumika kama store na sehemu ya jiko. Sasa baada ya wewe baba kuja na mkeo, ndo mkatumia chumba kile cha Jojo kulala nyinyi, na Jojo nikamwombea kwa jirani. Siwezi kusema ni bahati mbaya na mjomba anayekuja, hapana. Huenda Mungu ndo amepanga naye aje pia tukutane kwa pamoja. Lakini najiuliza sasa, najaribu kutengeneza, nimewaza sana lakini nimekosa majibu mimi kama mimi. Nikaona labda kwa sababu upeo wangu mdogo na nyinyi wakubwa mpo, tukae tujadili tujue tunalifanyaje hili swala. Kwamba mjomba ana mkewe, baba pia una mke wako. Sasa mtalala wapi? Nikapata wazo moja, mtanisamee lakini, kwamba siwezi kumwambia shangazi na mama walale sebleni, alafu mjomba na baba mlale chumbani, itakuwa ileti maana. Mimi nimefikiria mjomba na baba mlale sebleni, alafu shangazi na mama tuwapatie kile chumba ambacho alichokuwa akilala Jojo na mlichokuja kukichukua nyinyi baadaye kabla mjomba na shangazi kuja.
Babangu mkwe, kijana wangu mzuri, tanashati. Wewe ujue unakosa washauri, lakini mimi ni mshauri mzuri sana kasoro saa. Unajua umesema kuna vyumba hivi vitatu, sawa? Kuna chumba chako pamoja na mkeo, mwanangu mimi, Alafu kuna chumba kingine ambacho tumeingia mimi pamoja na mke wangu. Alafu umesema kuna chumba kimoja kimebaki kama store na jiko. Sasa hicho chumba kama store na jiko, unaweza ukatafuta kipande cha godoro au mkeka ukamweka huyu bwana pamoja na mkewe, wanatulia hawa, hawana noma mbona.
Bwana, sikia bwana. Mimi unajua nimetoka mbali. Nimechoka mpaka kufika hapa. Kuna sehemu nyingine ilikuwa Hamna pikipiki, hakuna gari, nimetembea kwa mguu, nauli sina, lakini nimefika. Nilivyofika hapa moyo wangu ukasema utamu utamu. Sasa huyu bwana anavyozungumza habari za kijinga tunapoteza muda bwana, nataka nkalale. Cha kukifanya ni kwamba huko ulipoenda kumuombea Jojo, hiyo nyumba inaonekana kubwa hii. Mchukue una mke wake, wapeleke huko huko anapolala Jojo, Jojo huko alale sebleni, huyu hapa na mke wake walale chumbani, inakuwa utamu utamu.
Yaani nikalale na wewe vipi bwana?
Utamu utamu.
Wewe vipi bwana? Mimi kalale na Jojo? Unanikosea heshima vipi bwana? Wewe unakuwa mjinga mjinga. Wewe vipi?
Kwani wewe ananipenda kunionea?
Mjomba, baba. Mjomba. Baba, baba.
Nitakuumiza.
Sasa tutakuwa
Nipo huku.
Mke wangu, unajua nimejitahidi kuvumilia, lakini naona hii ni ile ambayo wanasema unamnenepesha shetani alafu kiti anakonda. Unajua likizo yangu ni ya mwezi mmoja tu, na bajeti niliyoipanga kutumia ndani ya huo mwezi ni 500,000. Lakini mpaka sasa hivi naona kabisa tumeshaenda nje ya makubaliano, na 500,000 inakuwa kama haitoshi kabisa, kwa sababu tulivyopanga hii likizo tukapendekeza kwamba tuwaalike babako na mamako mdogo ili tuje tufurahi nao hapa. Na kwa jinsi tulivyopanga tukaona kwamba hiyo 500,000 itatosha kabisa ndani ya huo mwezi. Lakini kwa bahati mbaya mjomba na shangazi nao wamekuja pasipo kuwaalika. Sawa, wamekuja. Basi wangeenda vile tunavyotaka sisi, bajeti ingetosha. Lakini bado hapo hapo kuna mabishano, kuna mtafaruku ndani. Utapika ugali, huyu atasema hataki ugali, anataka wali. Utasema leo tupike samaki, huyu atasubiri, atasema kwamba samaki huyo mimi sili, nataka samaki huyo. Utasema leo tunachinja kuku, huyu atasubiri, atasema kwamba huyo kuku mimi sili, nataka bata. Sasa najikuta nachanganyikiwa. Pesa inatumika kinyume na mipango yetu tulivyopanga.
Mume wangu, mimi mwenyewe mpaka nachanganyikiwa. Sijui hata nifanyaje. Wale ni wazazi wetu sawa, tumewaita kwa furaha, lakini imekuwa mateso kwetu. Yaani bila kujali kwamba wananikomoa mimi mtoto wao au wanakukomoa wewe kijana wao. Wao kila siku ni kulumbana, makelele, nyumba haina amani. Alafu wale mimi ni wazazi wangu. Sijui hata ninafanyaje, nachanganyikiwa.
Mke wangu, sio kwa ubaya, sio kwa nia mbaya, lakini tulipofikia, baba na mama mdogo, mjomba na shangazi, mimi siwahitaji tena kwenye nyumba yangu.
Mume wangu, hapana, utakuwa unakosea. Wale ni wazazi wetu. Unajua wazi mimi sina baba wala mama. Wale ndio wamenilea mimi toka nikiwa mdogo. Nimekula chakula chao, wameninunulia mavazi kwa pesa zao, nimeenda shule kwa pesa zao, mpaka wananipenda nikiwa mikononi mwao. Naanzaje kuwafukuza nyumbani kwangu? Huoni kama nitakuwa ni mtu wa ajabu?
Mke wangu, ndio maana nikakwambia sio kwa ubaya, maana siwafukuzi wala hautoona tatizo lolote kati yangu mimi na wao. Nafanya hivi ili heshima yangu mimi na wewe ibaki pale pale. Nafanya hivi ili tuendelee kuishi kwa amani. Ila kuhusu wao ni namna gani wataondoka hapa, niachie mimi.
Sawa mume wangu, mimi nakubaliana na wewe, lakini basi usionyeshe kama tunawafukuza. Tutakuwa wageni wa nani sisi tuifukuza wazazi wetu?
Usijali mke wangu, unanijua na sijawahi kuferi kwenye busara.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa.
Umesikia ameshaanza kugombana tena?
Hiyo ni sauti ya mama mdogo na shangazi.
Ngoja basi nikawasikilize, nijue nini shida. Ile hali mimi ishanichosha jamani.
Wewe mbona uelewi?
Huku kwangu mimi vipi?
Nimekwambiaje lala kule?
Sitaki, siwezi kulala kule.
Wewe sikia nikwambie.
Huku kwangu mimi. Nini?
Hebu naomba.
Nini?
Unajua mimi nikilala kule na matatizo eh?
Mimi mwenyewe na matatizo kama uko nayo wewe.
Naomba lala kule.
Lala wewe kule.
Tuwekane zamu.
Mama mdogo, shangazi, mnachogombana sasa kitu gani? Hamuoni kama huu ni usiku? Na wauliza nyie, mnachogombana kitu gani?
Sikiza nikwambie mkwe. Mimi huyu namwambiaje? Mimi kulala huku mbele siwezi, nataka nilale huku. Yeye anakwambia naye anataka kulala huku. Tunagombania sehemu moja ya kulala. Kwani huku hamna nafasi mpaka tulale wote hapa?
Hivi mimi si mamako mdogo? Si unanijua vizuri? Mimi si ndo nimekulea wewe? Kuna siku ushawahi kuniona mimi nalala mbele? Wewe si unajua kwamba mimi nilishakwambia kipindi hicho cha zamani mimi nililala mbele nikadondoka. Ushaona? Nikaumia vibaya mno. Sasa inakuwaje huyu anang'ang'ania kulala huko?
Na mimi mwenyewe hivyo hivyo nikilala mbele nadondoka. Naumia vibaya sana. Kwa hiyo mimi mwenyewe mbele siwezi kama kwa uwezo wewe.
Kwa hiyo wewe ninachofanya mimi na ndo nitakugeza hicho.
Hebu nisikilizeni basi. Shida sikulala ukutani. Kila mmoja alale upande wake. Wewe lala hivi miguu nyosha huku na wewe lala miguu nyoshe huku. Ugomvi uishe.
Mwanangu, naomba nisikilize. Nimeshakwambia mimi siwezi kulala mbele, siwezi kulala hivi. Miguu yangu kwa kininginia. Huko huko mimi nitajua huko kuna nini huko, labda kuna mende kapanda unge. Kwa nini sasa nininginize miguu? Kwa hiyo unitaki mundani kwako, si ndio?
Mama, unahisi unanikomoa mimi? Mume wangu ashindwe kulala kwa ajili yenu mama. Nimewaita kwa furaha tuje tusherekee, tuje tuishi kwa amani. Lakini imekuwa vita. Mama mdogo, shangazi, mnatuumiza sisi.
Mimi kulala hivi sitaki. Naomba lale huko.
Sasa piganeni.
Lala huko. Lala.
Da. Vitu vingine bwana. Pazuri tu. Sofa tamu. Utamu utamu. Nani hapa ingekuwa jamaa huyu, so mwizi huyu. Ningemwambia lile sofa lake lile la kule alisogezea hapa, tunaunganisha hapa inakuwa kaa kitanda. Alafu tungegawana. Yangebakia hapa, mimi ningeenda kulala chumbani na mke wangu, mke wake ningemletea huku. Sababu ingekuwa kitanda kishapatikana. Ndio hivyo tu. Kajaa uwizi tu. Na sisi taa. Unalala hivi hivi kama tunafanya discussion, tunajisomea.
Yaani hapa sipepesi macho hapa. Hakuna kulala hapa kama nyimbo ya Juma Nature. Hakuna kulala. Na kuangalia mwanzo mwisho na utaila wako. Yaani hapa nilipo kama kile kikaragosi cha mchawi Kalaba. Tetemeka kwa furaha, anakuja Malkia. Kuna kofia ya maajabu inatembea. Na kuangalia muda wote. Utakuletea utaila mimi. Mimi nimesoma shule ya Uhuru. Pale mataila nimesoma nao darasa moja. Nishawazoea. Najua jinsi ya kuwa balance. Tia ujinga. Afu nikimwangalia kama nakumbuka taila moja. Sijui ndo alikuwa huyu. Kakimbia kwenye mashindano kukimbia watu namshangilia nje na anakaribia kumaliza na yeye kasimama anashangilia. Sijui ndo huyu. Gani sijui. Tunalala na taa tangu lini tukalala na taa. Na mimi na taa hata usingizi hauji. Nahisi kama mtu ananichungulia nje hapo. Sijui vipi bwana. Mtu anaweza akapita akachungulia akaangalia TV hapa, baadaye akakata nyavu akachukua TV, tukakuja kuonekana sisi. Na sasa sijui saa ngapi.
Saa 7 na saa nayo sivui.
Nimekuuliza wewe?
Nimejibu, si umesema nimesikia mzee.
Wewe baba usiniletee utaila, sawa?
Usiniletee wizi wako, unaanza wapo wizi umekujaa kubwa zima litaki kufanya kazi, linataka vitu vya bure bure, unajisemesha wewe kulala na taa izimwe taa ili uniibie, uibe saa.
Hii sio hospitali. Da. Maskini wewe. Kubwa zima taila.
Maskini we, kubwa zima jizi.
Yaani bonge la mwili lakini akili halina. Na hapo kofia ndio inakuhifadhi labda hiyo. Kile ukivua kofia na kisogo una ndo kabisa.
Sura utaila hii hapa. Kasha dede. Tunalalaje na taa sasa?
Wewe, taa izimu hiyo.
Wewe zima taa hiyo bwana.
Yaani ukisubutu tu, ukivuka tu hapo kuja kuzima taa. Hiyo tunaumizana hiyo. Kwa sababu kinachotokea mimi nateseka. Kwa nyumba ya mwanangu, mwanangu nisomeshe mwenyewe, wewe uniletea habari zako za uwizi uwizi, nishindwe kulala chumbani kwa sababu yako nalazwa sebreni kama friji. Wewe ukivuka tu, yaani ukisema uzime hiyo taa umeumia. Ujinga hapo.
Unajua nikinyanyuka hapa nitakufanya kitu kibaya.
Alafu wewe unategemeaga mademu, yani ile usiniumizie huyo. Ndo zinakutia kichwa, mademu anakutia kichwa.
Unajua ni muda mrefu sana mimi usingizi sipate kwa ajili ya taa yenu.
Yaani hapa hakuna kukutia kichwa mzee, tuko wawili tu.
Wewe zima taa.
Sio kajua uwezi wako ndo nitakuogopa.
Niache. Nakwambia niache. Unaniga tena. Unaniga tena. Niache bali. Unaniga tena. Wewe baba mkwe. Baba mkwe. Namuua.
Ba mdogo, mjomba, mamdogo, shangazi, mke wangu pamoja na Jojo. Nimewaita hapa lakini hiki sio kikao.
Nini sasa hichi?
Maana kama ni kikao nilikaa na baba mdogo na mjomba hapa. Lakini hakikuzaa matunda. Na kama ni kikao pia nilikaa na mke wangu. Lakini majibu ikawa vile vile hovyo. Bali nimewaita hapa, haya ni maamuzi. Nahitaji kufanya maamuzi. Nimeishi kwenye huu mtaa kwa muda mrefu sana. Lakini hazijawahi kusikika kelele zaidi ya kelele za redio. Hazijawahi kusikika kelele zaidi ya kelele za TV, tena kwa sababu maalum. Lakini kwa kipindi hiki zimetawala kelele, mara mama mdogo na shangazi maugomvi, mara baba mdogo na mjomba maugomvi. Nimevumilia, nimeshindwa. Hashakumsi matusi. Nyinyi wawili hamjitambui. Sasa basi, nilichoamua sasa hivi, siwahitaji tena nyumbani kwangu. Pita kote huko, kuanzia kule mlipopandia pikipiki mpaka kufika hapa. Uliza mtaambiwa, sijawahi kuvunjiana heshima na mtu yoyote hapa. Amekuja Jojo kama mgeni hapa, lakini hajawahi kunivunjia heshima, sijawahi kumvunjia heshima, hajawahi kuvunjiana heshima na mtu yoyote hapa mtaani. Lakini tangia mfike nyinyi hapa, kila siku ni malumbano, kila siku ni ugomvi, kila siku maelewano hakuna. Kama kuhusu usafiri, nitalipia pikipiki, nitawapa pesa ya kupanda gari, lakini tena nyumbani kwangu siwahitaji.
Oya, hadi Jojo anaondoka.
Jojo hajanikosea. Sina tatizo na Jojo. Hakuna lolote baya alilolifanya Jojo.
Labda niongee kitu kimoja kizuri tu hapo hapo kwenye ashiakumsi matusi nipakazie vizuri. Kiukweli mwanangu, leo umechukizwa na umekasirika mno, lakini usichokijua, mimi na huyu bwana huyu tumepatana tena, tumepatana alfajiri. Nikamwambia basi kwa sababu ili watu waweze kuona sisi tumepatana, tufanye fanye usafi. Tukawaamsha kina mama tugawe madekio tuweze kupiga deki na kufanya shughuli shughuli zingine, kufutafuta TV. Wakina mama wakakataa hao, wakasema acheni. Lakini kiukweli mimi na huyu bwana mkubwa tumepatana. Oya, hatujapatana mimi na wewe.
Mimi na wewe tumepatana mimi na wewe?
Ndio.
Tumepatana. Sisi tunaondoka wote? Tumepatana mimi na wewe.
Mmepatana eh?
Eh.
Nyinyi wawili mmepatana. Sasa kama mmepatana, baba mdogo chukua namba ya mjomba. Mjomba chukua namba ya baba mdogo. Alafu mkishaondoka sasa, ukiwa kijijini kwako unipigie simu. Nipo naye yule mwenzangu tumepatana, tunaongea hapa, niongee na nyinyi wote wawili. Alafu na wewe ukiwa kijijini kwako nipigie simu. Nipo naye yule mwenzangu hapa tumepatana, tunaongea, niongee na nyinyi wote wawili. Lakini kupatana kwenu hakuwezi kusababisha mkabaki hapa kwangu. Kwa kifupi, siwahitaji tena nyumbani kwangu.
Aha.
Kama mke wangu atakuwa na hamu ya babake mdogo au atakuwa na hamu na upande wa ukweni kwake kwa mjomba wangu, basi sisi tutafunga safari, tutakuja. Au mimi nikiwa na hamu na wewe baba mdogo, au nikiwa na hamu na wewe mjomba, tutafunga safari, tutakuja. Lakini nyumbani kwangu siwahitaji tena. Na wewe mjomba, ile tabia yako ya kukurupuka kuja kwangu, na kuahidi, tabia yako ya kukurupuka kuja kwangu, raundi hii ukikurupuka kuja kwangu, upo mlangoni na kuitia mwizi.
Hiyo safi hiyo. Utamu utamu.
Tunaondoka wote.
Eh.
Utamu utamu.
Atakupa taarifa wewe. Tayari baba tuondoke. Ngoja niko twenzetu. Tuliopatana twenzetu basi.
Nakuja peke yangu bwana, siondoki na wewe.
Nini?
Siondoki na wewe bwana.
Wewe twenzetu bwana. Wewe. Wewe twende mke wangu. Kile kisu umekiweka wapi?